Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walillahi alhamdu wal minna. Leo tuko katika kikao cha tatu kuhusiana na siyamu Ramadhan, fadailuhu, adabuhu, ahkamuhu, qiyamu, ambayo imeandaliwa na Sheikh Muhammad ibn Jamil Zainu alayhi rahmatullah wa tayyiba tharah. Katika mada ya leo, as-sawm min arkani al-Islam, funga ni katika nguzo za Uislamu. As-sawm, funga, min arkani al-Islam, funga ni katika miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hiyo ndio unwani katika zile ambazo anawin ameziweka Sheikh rahimahullahu ta'ala. Akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, bunya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Ay ala khamsi khisali, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. La kwanza kabisa, shahadati an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kuwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na yeye atatoa tafsiri yake, maana yake akaweka katika mabano hii shahadati an la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndio tafsiri yake. Kadhalik unaweza kusema la maabuda haqqun, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki, kwa sababu hapo ni la ilaha haqqun, ndio takriri yake, la ilaha haqqun illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Bas. Ama tafsiri nyingine, la raziqa, la mudabbira na mengineyo. Hizi ni tafsiri za makosa. Hii ndio taarifu ambayo ni jami' shamil mani. Wa anna Muhammadan, na kuwa Muhammad Rasulullah. Kwa hii shahadatan ina juz'an, ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kushuhudia kwa Allah hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Allah asema wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an, mwabudu Allah, mwabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, na ayati nyingi zimekuja kuelezea jambo hili. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa ma'na ya'budun ay yuwahhiduni, maana yake ay yufriduni bil ibada, kama wanavyosema ahlul ilm. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwa hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Anasema maana yake wa anna Muhammadan, ni kuwa hakika Muhammad arsalahu Allahu, Allah amemtuma mtume huyo litablighi dinihi, kwa ajili ya kufikisha dini yake. Hii ndio ghaya na hadaf, lengo la kutumwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Wama alayka illa albalaghu almubin, hukuwa wewe juu yako isipokuwa ni kufikisha tu, ambiwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika watajibu ta'atuhu, inawajibika kumtii mtume huyo ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima balaghahu anillah, fima, katika yale ambayo balaghahu, ameyafikisha mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anillahi azza wa jalla, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watakiwa, yani ni wajibu kila Muislam kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam fima balaghahu, katika yale aliyofikisha, katika ujumbe, katika tabligh, katika Lile alilolifikisha kwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, ikiwa kweli mwampenda Allah basi nifuateni mimi na Allah atakupendeni na atasamehe madhambi yenu. Inna Allaha ghafurur rahim. Kadhalika wa iqami salati, na kusimamisha swala. Thania, jambo la pili ni kusimamisha swala katika zile nguzo za Uislamu. Nayo hiyo swala adauha, ni kuitekeleza swala hiyo biarkaniha, kwa kuiswali kwa nguzo zake, wa wajibatiha, na uwajibu wake zile swala. Kuna wajibat. Hii ni katika madhhabi ya Hanabila, lakini katika madhhabi ya Shafi'ia wao wanaona kuwa wajibat na arkan fardhu zote ni sawa. Wao wana kitu wanaita hayat. Hayat hizo ndo zile ambazo ni wajibat. Umefahamu? Kwa wajibatiha, na wajibu zake watakiwa zitekeleze swala bituminani, kwa utulivu, kuwa na tumanina katika swala, utulivu wa khushu'i, kadhalika kuwa na unyenyekevu fi awqatiha, kuiswali kwa unyenyekevu, kisha kadhalika fi awqatiha, watakiwa iswali katika nyakati yake au katika nyakati zake, kwa sababu swala inawekwa kwa wakati maalum. Ndo Allah azza wa jalla akasema katika Qur'an, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minin kitaban mawqutan. Inna as-salata, hakika sala, kanat 'ala al-mu'minin, imekuwa juu ya waumini, kitaban mawqutan, imewekwa kwa wakati maalum. Iswali kwa muda wake, si muda wake shatoka kisha ndio kuiswali, au unaiswali nje ya wakati wake, la, itakuwa hadha la yajuz, hili halifai. Thalithan, jambo la tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Na hii inakuwa idha malaka muslimun, pindi atakapomiliki muislam 85 ghiraman, gram 85 dhahaban, ya dhahabu, au ma yuadiluha, au yenye kulingana na hiyo dhahabu, minan nuqudi, katika nuqudi, mfano fedha na vitu kama hivyo. Yadfa'u minha, atatoa katika hiyo mali yake khamsata chini ya ithnain, yani kusudia 2 chini ya 5, fil mi'ati, katika 100, baada sanatin, baada ya kuzungukiwa mwaka. Maana yake atatoa rubu al-ushr, moja ya fungu ya 40. Basi ndio hesabu rahisi, wapiga mafungu 40 watoa fungu moja, basi khalas. Wa ghairi nuqud, na isiyokuwa nuqud, yani adhabu wal fidda na vitu vingine, laha miqdarun muayyan, vitu hivi vina makadirio maalum vimewekewa na sheria. Kwa baada ya kuzungukiwa na mwaka, yani baada hala alayhi alhawl, atatoa hiyo rubu al-ushr. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kama aya tuliyosoma, wa nini aya inayosema kwa waqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala mtoe zaka. Ziko nyingi zimekuja katika Qur'an. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ndio sayyidu shuhur au sayyidu shuhuri, bwana wa miezi, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nayo ni ipi? Ambayo ndio Rabi ameweka nguzo ya nne, alimtinau ani ta'am, ni kujizuilia kutokana na kula, washarabi, na kunywa, waljimai, na kufanya tendo la ndoa, wa kulli almuftirati, na kila chenye kufunguzisha, min alfajr, kutoka katika alfajiri, lakini nitaongezea min alfajr as-sadiq, kutoka katika alfajiri ya kweli. Nakusudia alfajr ay alfajr as-sadiq, alfajiri ya kweli, hatta alghurub, kwa sababu alfajr fajran, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfajiri ziko fajiri mbili, kuna alfajr as-sadiq, kabla hapo kuna alfajr al-kadhib, alfajiri ya uongo na alfajiri ya kweli. Sasa hapa anapokusudia ni min alfajr as-sadiq, alfajiri ya kweli, hatta alghurub, mpaka itakapozama jua. Ikizama jua khalas, itakuwa saumu imemalizika, lakini biniyati alibadati lillahi ta'ala, Kwa nia ya kumwabudu Allah kwa ajili ya Allah aliyekuwa ametukuka. Mtu afanye hivyo, afanye kwa ajili ya Allah, asifanye kwa ajili ya tasmi' au riya, asikilikane au aonekane. Kadhalika iza akafanya hivyo ikawa anakaa na njaa tu, hakufanya kwa ajili ya Allah, amejizuilia tu, hatokula. Sababu pia hiyo ni katika maana ya saum kama tutavyoona. Lakini ili kuipambanua baina ya ibada na ada, lazima iwepo ile nia anafanya kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, jambo la tano ambalo ndio nguzo ya tano ya mwisho, wa haji albayt, na kuhiji. Na hii tumesoma aya yake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum, aya ambayo tuliisoma huko, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na hii wa haji albayt, na kuhiji nyumba tukufu ambayo ni al-Kaaba inakusudiwa. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye kuweza. Man istataa, kwa yule mwenye kuweza, ilayhi, kuiendea, sabila, njia hiyo, basi atakiwa hiji. Kisha mwisho akaweka muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Akasema hijjul bait nayo, wa huwa alladhi, hii ni kwa yule ambaye yamliku ujrata at-tariq, anamiliki yani gharama za njiani. Ujra, ujira manake gharama za njiani, dhahaban, kwa kwenda, anayo manake tayari ana gharama na pesa za kumfikisha katika kwenda, wa iyaban, na kurejea. Iyaba manake ay rujuan, na kurejea, lakini maa nafaqati, pamoja na kuwa na nafaka, uwezo, yani kulisha, awe na malisho, nafaka, uwezo, ana chakula, ana zadi cha kumfikisha huko safari yake kwenda kuhiji. Walaysa alayhi dainun, wala siwe na juu yake deni. Kama ana deni atakiwa alipe kwanza, asiende kule na madeni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabilan, katika suratul Baqara. Na ana Allah au amewajibishia Allah kwa watu kuikusudia, kwa sababu hijju maana yake ni kukusudia, kwa sababu alhajju maana yake alqasdu, ni kukusudia, kuikusudia nyumba tukufu kwa yule mwenye kuweza kuiendea njia hiyo. Naam, barakallahu fikum.